Yes bana, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania? Asante kwa kunichagua. Mimi naitwa Godwise, naitwa Hustle ukivutiwa. Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari zote ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Info Package, hapo utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari tokea Info Package. Lakini pia pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_hustler. Make sure umenifollow pale ili tuweze kuwa karibu na uweze kujua what's popping katika mitandao ya kijamii. This week imekuwa na story kibao tu ambazo zimefanya vizuri katika mitandao ya kijamii, lakini miongoni mwa story ambayo ilikuwa ni big story in town ni pamoja na kile ambacho Irene UWOYA kupitia Insta page yake aliweza kuposti na kuandika caption fulani hivi ambayo ilitengeneza mjadala mtandaoni kupitia comments. Irene UWOYA aliposti video akiwa amevaa mavazi meupe na kushika fimbo fulani hivi ambayo ina matawi kama matano kwa pale juu, alafu kuna kama material ya shanga hivi ameweza kuizunguka. Video fulani hivi ambayo ukitazama ni kama vitu fulani hivi vya asili. Then kitu ambacho alikiambatanisha pale kwenye comment aliandika kwamba na nukuu, Mungu nawaza watu wanavyotenda maovu, wanavyokudhihaki, wanavyotumia jina lako vibaya, kila kukicha ni mapya zaidi ya jana, tunavyokukosea kila leo, ukiamua kushuka tutaweka wapi sura zetu? Mungu tuhurumie na uturehemu. So watu wakaja kwanza kujiuliza maswali, what's poppin? Irene UWOYA ameamua kuwa mganga ama anafanya promotion ya movie ama ni kitu gani ambacho anakiandaa au ni ngoma ambayo ameplani kuiachia, I don't know. Na ukienda pale kwenye comment ni watu wanabishana tu, lakini kiuhalisia yeye kama yeye hajaweza kutoa neno lolote kuhusiana na yale mabishano. So hatujui Irene UWOYA alidhamiria nini katika kuposti hiki kitu. Inawezekana ikawa ni promotion ya movie ambayo inakuja. Tunafahamu kwamba Irene UWOYA ni miongoni mwa waigizaji bora kutokea Tanzania, ama ni ngoma tu ameamua kutengeneza, ama akaamua kuwa mganga, na kila kitu kinawezekana. Hii inaitwa Info Package, mimi naitwa Goodwise Net Hustle. Ukivutiwa hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Itakuwa ni kizazi kabisa pale mjini Instagram. Napatikana kama Godwise_hustler. Make sure umenifollow, itakuwa ni kizazi kabisa. Stay safe.